Ana mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media Channel, karibu sana sehemu pekee ambayo unaweza kupata yale yote ambayo yameweza headline, yapi ambayo yamejiri moja kwa moja, unaungana na Official Rose D mpaka tamati. Na leo bana, Mange ameweza kumvaa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mange anatoboa siri, anasema wanatumia penzi lao la uongo kuzima kutekwa kwa Humphrey Polepole. Mambo yamekaaje hii leo tena? Tunaangazia story ambako Diamond bana pamoja na Zuchu, kama ambavyo tunajua wao walioana, wanadai ni wanandoa, lakini Zuchu rasmi tayari ameondoa ile Mrs Nasibu kwenye bio yake ya Instagram, ishara ya kwamba mapenzi yake na Diamond Platnumz tayari yamekwisha kuingia dosari. Sasa dunia ya ulimwengu wa burudani imeweza kuwaka moto tena mara tu baada ya msanii nyota wa muziki Bongo Flava Zuhura Othman maarufu kama Zuchu kuibua gumzo mitandaoni mara tu baada ya kuondoa lile jina la kujiita yeye Mrs Nasibu kwenye ukurasa wake wa Instagram, tunaita bio, jina ambalo lilikuwa limemtambulisha yeye kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, sio ya mahusiano tu, ni kwenye ndoa. Na muda mrefu pia sasa mashabiki wamekuwa wakifuatilia kwa karibu mahusiano ya wawili hawa, wakiamini kwamba Zuchu si mtu kwamba ni msanii pekee yake katika lebo ya WCB Wasafi, bali pia ni malkia wa moyo wa Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wake. Lakini hatua hii sasa mpya ya kufuta hilo jina la Mrs Nasibu imewafanya mashabiki wengi waanze kujiuliza maswali mazito. Je, kuna nini tena kati ya Zuchu na Simba? Wako ambao waliamini kwamba huenda wawili hawa wameweza kupishana kimapenzi mara tu baada ya kipindi kirefu cha ukaribu, maonyesho ya upendo hadharani na safari nyingi za kimahaba walizowahi kuzifanya wakiwa pamoja. Lakini wengine wamesema kwamba huenda ni mbinu mpya ya kutengeneza attention, kwa maana ya kwamba kiki mitandaoni kwa ajili ya mradi mpya wa muziki, kwani Diamond na Zuchu wamezoea kuzungumziwa kila wanapotaka kuachia kazi zao mpya na lazima kiki itengenezwe. Lakini pia mashabiki wa Zuchu wameonyesha wasiwasi mkubwa zaidi. Baadhi wameandika kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuondoa Mrs Nasibu ni ujumbe mkubwa kimya kimya, huenda kuna maumivu nyuma ya pazia. Wengine wanasema Zuchu ameamua kujipa nafasi ya heshima yake kama msanii wa kujitegemea bila kujificha tena chini ya kivuli cha jina la Diamond Platnumz. Lakini upande wa Diamond Platnumz kiukweli bado hatujaona tamko lolote rasmi kuhusu mabadiliko hayo, jambo ambalo pia linaongeza utata zaidi. Lakini mara tu baada ya maneno kwa mengi mitandaoni kwa mashabiki kutokana na tukio ambalo amelifanya bibi ya Zuchu huko Instagram muda huu tu, dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo, lakini pia video ambayo ameisambaza kwa kasi mitandaoni right now ameweza kutoa uvivu na kuwatolea wawili hao uvivu Diamond pamoja na Zuchu kwa kuwaambia kwamba ni wanafiki, tena wanafiki wakubwa, wanataka Watanzania wawe busy na penzi lao la kutengeneza uongo mtupu ili wapige pesa, waache kufuatilia mambo ya muhimu katika taifa ambayo yanaendelea sasa hivi. Na kwa mujibu wa Mange anadai kuwa kwa sasa Watanzania wako busy kufuatilia issue ya Humphrey Polepole ya kwamba ametekwa, kwa hiyo wasiondoke kwenye rail bwana Watanzania kwa kiki zao za kipuuzi, maana hakuna asiyejua kwamba Diamond na Zuchu ni waongo, hawajaoana wala nini, sio wapenzi. Lakini pia Mange anaongeza kwa kusema kuwa watu waendelee kupambania taifa lao hadi kitakapoeleweka, na waendelee kupambania maandamano yao tarehe 29 Oktoba, lakini pia waendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba Polepole anapatikana akiwa hai. Lakini pia Mange anakanusha swala la Polepole kujiteka. Amedai kwamba Polepole sio mjinga, wamemteka. Hiyo ndo kauli ambayo Mange kupitia hiyo video inayosambaa mitandaoni imeonekana akiwachamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuacha kiki zao za kila mara za kipuuzi katika kipindi ambacho taifa linapitia. Je, mtazamaji wa Bio Media, huu ni mwisho wa safari ya kimapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz ambayo imedumu kwa muda mrefu, au ni ujanja ujanja wa kibiashara kama ambavyo umezoea kila mara? Tuandikie maoni yako. Mashabiki wanasubiri kwa hamu kuona nini kinafuata, lakini kwa sasa Instagram imezungumza kimya kimya tu na ishara zake hazidanganyi. Bio imefutwa ile ya Mrs Nasibu. What next? Bio Media inaangazia update hizi kwa ukaribu kabisa na sitaendelea kukujuza bila shaka ya aina yoyote. Endelea kutu subscribe, kutufuatilia, kucomment, kushare, itakuwa inapendeza. Official Rose D, till next time. Bye bye.